Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Yaqulu azza wa jalla fi muhkami tanzilihi wa huwa asdaqul qailin ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ahibati wa ikhwati fil iman, ndugu zangu katika imani, zipenzi zangu watukufu, tumerudi tena katika silsila au msururu wa nasaha zetu, kunasihiana pamoja na tadhkira ambapo Mwenyezi Mungu alituamrisha tukumbushane juu ya masala ya hali ambayo bado tuko ndani, masala ya corona virus, ambayo jangwa hili ama adhabu kama hii bado hatujaona kulegeza kamba. Kwa hivi tukapendelea tupanane nasaha zaidi, tuwe na ithbati, tuwe na msimamo sawa sawa katika hukumu za Mwenyezi Mungu. Aya kama hii tuliyosoma yatupa taujihi au yatuonyesha manhaj ya kuifuata katika hukumu za Mwenyezi Mungu anapozitoa kwa waja wake, watu wawe na msimamo aina gani. Hapa Mwenyezi Mungu atuambia wala nabluwannakum, wallahi nitawaonda, nitawaonda. Hapa kuna lamu mu'attatun lilqasam, kuna nuni taukidi thaqila, zote Mwenyezi Mungu amemtilia mwanadamu kumfanya nini? Kumthibitishia. Na imekuja kwa fi'lu mudhari, yaonena yaonyesha nini? Kwamba kutakuwa na istimrar, mitihani itapatikanwa kila baada muda, kila baada muda. Na ithbati ni hizi taukidi mbili, mwanadamu asifanye shaka. Akasema wala nabluwannakum, nitawaonda, nitawaonda au nitawafanyia mtihani, bishai'in min alkhawf, kwa kitu kidogo katika hofu, tawajia hofu kidogo, waljui, na nitawachia hofu kwa ndaa kidogo, wa naqsi min alamwali, na nitawachia hofu kwa upungufu wa mali yenu, wal anfus, na kwa kupungua nafsi, watu wakawa watakufa, watapatikana na maradhi, watapatikana na corona, wathamarat, na kupungukiwa na matunda. Zote ni mtihani za Mwenyezi Mungu, atawaonda waja wake. Anapowaonda, kisa Mwenyezi Mungu akawavua watu fulani, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na katika kadari ya Mwenyezi Mungu. Idha asabatu musibatun, wanapopatikana na msiba watu hao hunena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, ni watumwa Mwenyezi Mungu, ana khiari atakayo yeye Mwenyezi Mungu kutufanya, ana uwezo kufanya atakalo, aweza kujikontroli atakavyo, kwa raha, kwa shida, kwa tabu, kwa kila kitu. Wale sabiruna husema maneno kama haya, kisha wakasema wa inna ilaihi rajiun, na sisi Ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu, ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, tutarejea kwake yeye baada ya kutuleta ulimwenguni na kurudi, tutarudi kwake yeye. Tutakapokuwa na sifa ya subra, tutalipa na Mwenyezi Mungu juu ya subra zetu. Mwenyezi Mungu kisa akawasifu watu kama hawa, akamwambia, akasema ulaika salawatu min rabbihim, watu hao wana maghfira, msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa rahma, wana na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mufassirina wengine nasema rahma na swala zote ni maana mamoja, isipokuwa ni taukidi tu. Wa ulaika humul muhtaduna, hao ndio watu walioongoka katika njia ya sawa. Hapa nimependa kuieleza aya kama hii kulingana na hali hii tulionayo, kwamba mambo ni magumu, yatakikana tuwe na subra na tujue mambo yote yako katika kudratullah, katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Yafalu ma yasha, hufanya atakalo, la yusalu amma yafalu, haulizi afanyalo. Sisi letu sisi ni kusubiri, na tutakaposubiri ndio tutapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haifai kutajaza, hatufai kulalamika, hatufai kushtakia watu ovyo ovyo, wala hatuwezi kutoa malalamiko kila sampuli. Tumefungiwa msikiti, tumezuiliwa swala za jamaa, tumezuiliwa madarisi, tumezuiliwa maskuli, tumezuiliwa mujtamai mbalimbali. Tusilalamikeni, tusibabaikeni, tusubiri katika msiba kana hunu. Kusikitika haikataliwi, kwa sababu kusikitika ni jibila ya mwanadamu. Jibila ya mwanadamu ana masikitiko anapolikosa lile alilozoea kulipata. Sasa kwa hadithi ya Mtume salawatullah salamu alayhi, alipofiliwa na kijana chake Saidina Ibrahim radhiallahu anhu, Saadi, Mtume alituruzika na matozi. Saadi akamwambia, ya Rasulullah, ma hadha, ni kitu gani hicho kinacho kutoka kwako wewe? Mtume akamwambia, hadhihi rahma, haya matozi ni rehma. Jaala Allahu fi qulubi ibadihi, ameajalia katika nyoyo za waja wake arruhama, wenye huruma. Al-ainu tadma, mato hutokwa na matozi, walqalbu yahzan, na mnyoyo na moyo huhuzunika. Lakini hatufai sisi kama hadithi ya Mtume ilivyotuambia, ila tunene inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatukatazwi kusikitika, hatukatazwi kulia ikiwa misiba na mingine inapaswa kulia. Tuweza kulia, umefiliwa utalia. Kama msiba huu wa kufungiwa misikiti yasikitisha, tutasikitika, lakini tujue mambo yote yako katika nini? Yadullah, katika kudura ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume, hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, iliyopokewa na Imamu Muslim akimpokea Suhaib ibn Rumi radhiyallahu anhu, Mtume asema ajaban li amri almu'min, ajabu kwa jambo la huyu mu'min, jambo la kufurahisha kwa huyu mu'min. Fahamu? Inna amrahu kulluhu lil khair, inna amrahu kullahu khair, jambo lake lote ni khair. Walaysa dhalika illa lilmu'minin, na hilo kuwa ni khairi, jambo lolote linalompata muumini ni khairi mtu, ila kwa mtu mu'min ambaye si mu'min haiwi ni khairi kwake. Idha asabahu sarra'u, idha asabathu sarra'u shakara, akipata mambo mazuri kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana khairan lahu, huwa ni khair. Mungu amekupa afya, amekupa ilmu, amekupa takwa, amekupa jumba, amekupa gari, wewe kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Fakana khairan lahu. Wa in asabahu dharra, na ikimpata matatizo, shida, tabu, sabara, Husubiri, halalamiki. Fakana khairan lahu, pia ni khairi. Hii ndilo jambo la muumini. Muumini akipata mazuri humshukuru Mwenyezi Mungu, na akipata matatizo husubiri. Na sisi yataka tuwe namna hii. Haya matatizo tuliyoyapata tusubirini, tusilalamike, kwamba kwani Mtume asema man asabahu musibatun walam yasbir falahu musibatan, yoyote atakayepatikana na msiba akawa hatosubiri, basi hoyo ana misiba miwili. Ana msiba bifaqdi ma faqadahu, ma faqada, atakuwa na msiba kwanza kile alichokikosa hapa duniani ni msiba, na akhira kesho atakosa thawabu za kile alichokikosa, huo ni msiba pili. Lazima tuwe na subra, na subra haikatazwi kwamba usifanye dawa, usitafute njia kutatua matatizo yako, lakini kitu kinachokataliwa ni kuja kuwa na kubabaika na kushtakia kula mtu. Hadithi nyingine ilipokewa na Ibn Abi Dunya ani Ummi Salama qalat, Ummu Salama asema nimemsikia Mtume yaqulu mabtala Allahu abdan, Mwenyezi Mungu hajamuonda mja bibalain, kwa baa yoyote, ala tariqatin yakrahuha, kwa ndia ambayo imemtukiza. Ile ibtilai Mwenyezi Mungu aliyomuonda nayo ikamtukiza katika mambo yenye kumtukiza. Illa ja'ala Allah dhalika albalaa kafaratan wa tahuran, illa ile balaya ilomteremkia yeye itakuwa ni kafara ya madhambi yake na ni twahara kumtwahirisha na madhambi yake. Ma lam yunazzil ma asabahu min albala bighairi, mida hayayapeleka yale aliyompata kwa mtu ambaye si Mwenyezi Mungu. Kaja ukamshtakia ule, ukamshtakia ule, ukamshtakia ule, yale yatakuwa ni matatizo. Mshtakie yeye Mwenyezi Mungu. Wama lam yadu ghaira Allah fi kashfi, na mwida ule mtu hajalingania mtu mwingine kutaka kuondoshewa balaa ile. Ukalingana Mwenyezi Mungu akuondoshee balaa ile, ukamlingana Mwenyezi Mungu akuondoshee. Usende kwa kiumbe mwenzako, bana mimi nimepatikana na kadha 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 kadha. Wewe na Mwenyezi Mungu. Dawa fanya. Umeshikwa na maradhi, nenda kwa daktari, na huku ukisubiri, lakini usilalamike, sijui alionisha maradhi haya nani, sijui yatakuwaje, yatapoa lini, ni fulani alioniroga, ni fulani alionifanya kadha kadha. Basi bana, yale ndiyo yanakachaliwa. Kubabaika na kufadhaika na kutoka katika mipaka Mwenyezi Mungu. Sasa haya ndiyo mambo sisi yataka tuwe na subra, tusibabaike, tusilalamike, japokuwa twahuzunika. Kuhuzunika ni kawaida, ni jibila ya mwanadamu. Mtume asema salawatullah salamu alayhi, hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha, Mtume aliingia nyumbani kwake, taa ya waka, kisha pap ikazima ile taa. Mtume akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sayyidatina Aisha akamuuliza Mtume, akamwambia ya Rasulullah, hata itaa kuzima ni msiba? Akamwambia kullu ma yasuu almu'min fahuwa musibatun, kila jambo ambalo litamhuzunisha mu'min kwa jambo lile la kijibila, basi ni msiba. Maana ambaye si mu'min aweza kutukiwa na mambo ambayo haifai yatukie. Aweza kumtukia mwenzako amekuwa mwanatuoni, aweza kumtukia mwenzako amekuwa tajiri, aweza kumtukia mwenzako amekuwa na mashamba, amekuwa na magari. Ukimtukia ule si msiba, ile ni hasadi na hikdi, mambo ya kawaida. Umeanguka la kuhuzunisha, umepotewa na senti zako ya huzunisha, mwenzako ni mgonjwa ukahuzunika, ni msiba. Mwanatuoni amekufa ukahuzunika, muumini mwenzako amekufa ukahuzunika, mwenzako ni mgonjwa, yote ile ni msiba. Na misiba ile utalipwa na Mwenyezi Mungu mwida hujababaika wala hujashtakia mtu. Wamshtakia Mwenyezi Mungu na watafuta ndia kwa Mwenyezi Mungu kukutatulia matatizo yako. Kwa hivyo utakuwa wewe umesimama katika ndia mustaqim.
Basi na sisi tumependa kuendelea kutoa nasaha kama hizi, tuwe na msimamo katika mambo yetu haya ya peteo. Sisi saa zote yataka tumlalamikie Mwenyezi Mungu, saa zote tumtiriri Mwenyezi Mungu. Hili ndilo alitakalo Mwenyezi Mungu. Ataka kushtakiwa yeye, ataka yeye kutiririwa, ataka yeye aombwe, ataka yeye atuondoshe. Haya ndio mambo yatakayo Mwenyezi Mungu. Hayo ndio tutakuwa tumetekeleza sharti za misiba. Mwenyezi Mungu atuapushie msiba tulionao, atutoe katika janga hili, aturegeshe katika hali yetu tulikuwa nayo, na aturegeshe katika hali ilikuwa mzuri zaidi. Na Mwenyezi Mungu, wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ya Rabbi, twakuomba usitubebeshe mzigo ambao hatuwezi kuubeba. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.